Ndugu wasikilizaji wetu, tena na imani ya kwamba mambo huko ni matamu huko mlipo. Mungu amewaamsha salama. Si tulioko Arusha tunabarikiwa, nyie mlioko Dar es Salaam mnabarikiwa, walioko Mwanza wanabarikiwa, walioko Kagera wanabarikiwa, walioko kila sehemu wanabarikiwa, na imani ya kwamba Morning Star imeendelea kufungua matawi sehemu nyingi, wanasikika kila sehemu, na ninashukuru ya kwamba tumeenda kupata jumbe za watu wanabarikiwa, maswali yamekuja, watu wana maombi wakishukuru Mungu amefanya mambo makubwa. Kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi hivi. Na mimi nikwambie, kama ni siku ya kwanza leo tena umefika katika vipindi hivi maridadi adhimu vinavyopatikana si kwa kila mtu, vinapokuja Mungu amepanga wewe uwe sehemu ya mbaraka wa siku hiyo. Sasa leo tena kama nilivyoahidi jana, tutapata mbaraka tena wa kupatiwa ombi. Kumbuka ya kwamba mimi ni mchungaji Elly Mshitu ambaye Mungu anipatia neema siku hizi 30 kuongea pamoja nanyi katika mikutano hii makini ya Jipe Moyo Utashinda. Na nakukumbusha kwamba vipindi vyetu hivi vina neno ambalo limetolewa katika kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 33, ambapo Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba jipeni moyo mtashinda. Sasa tunakwenda kupata ombi, na niwakumbushe si wengine bali ni Sinai darasa la lesoni kutoka kule Njiro SDA Church ndio ambao wameona ni vema washirikiana ninyi katika mikutano hii. Sasa leo niko na moja kati ya wanakikundi, ni mwalimu wa darasa, anakuja kwa ajili ya kutubariki. Atatuambia jina lake na hatimaye anaweza akasalimia na akatupatia ombi. Karibu sana mwalimu, karibu.
Asante sana Pastor. Kwa majina naitwa Edward Msafiri, ni mwalimu wa darasa la Sinai linalopatikana Njiro, Arusha. Mahubiri haya ya Jipe Moyo ambayo yanaendelea kurushwa hapa katika siku hizi 30 ni mahubiri ambayo ni mahubiri mazuri. Natumai sisi wasikilizaji wote ambao tunaweza kuyasikiliza yanatubariki sana. Basi wakati tunaanza mahubiri haya, ni kukaribisha ndugu msikilizaji uweze kupata nafasi kwa ajili ya kuweza kufungua ombi katika mahubiri haya. Ni kukaribisha wote tuombe. Asante Baba, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza vipindi hivi ambavyo mchungaji huyu ambaye anaendelea kwa ajili ya vipindi hivi na programu hizi ninamweka mikononi mwako. Katika mahubiri haya ambayo yana ujumbe wa Jipe Moyo Utashinda, tunatumaini kwamba tunapokutegemea wewe na tunapokuwa na wewe Yesu Kristo unatupatia ushindi. Tunaishi katika kipindi ambacho tunakuwa na changamoto nyingi, watu tunahitaji kuweza kutiwa moyo, lakini tumaini la kweli ambalo linatutia moyo linapatikana kwa Yesu Kristo. Ninamwombea msikilizaji ambaye yuko katika kipindi hichi na redio yake karibu, anaposikiliza ujumbe hizi na somo hili la leo likampatie tumaini ambalo linatoka kwako Yesu Kristo. Ndivyo ninavyoomba nikiamini utakuwa pamoja nasi na ujumbe wa siku hii ya leo ambao mtumishi wako utaendelea kumtumia litatubariki sote na utukufu wako Baba ukapate kukurudia. Ndivyo tunavyoomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo juu mbinguni. Amina.
Amen. Ndugu msikilizaji wangu, tunaendelea kama kawaida yetu, kama ilivyo adha, kama ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu, tumekuja tena siku ya leo. Tena nikukumbushe, jana nimepokea simu, jana nimepokea message, jana nimepokea mashauri, watu wameuliza maswali, na kama ambavyo baadhi yao nimarudishia majibu ya kwamba wakati fulani kipindi kisiruhusu, kwa maana ya muda tulionao kujibu maswali yote. Wengine ni majibu moja kwa moja kupitia mazungumzo yetu kwa njia ya SMS. Wengine wamenipigia simu, ni majibu yao tulipokuwa tunaongea. Nikutie moyo, ikiwa tutaona swali lako linafaa kwamba watu wote wapate faida, tutafanya na muda wetu tutaturuhusu kufanya hivyo, na ninawahakikishia nitatenga muda fulani ndani ya siku hizi zinazoendelea, siku maalum tu ya kujibu maswali. Nitalifanyia jambo hilo, lakini kwa sasa tutaendelea kupeana majibu kupitia simu zetu, tukupeana maelezo hayo. Wenye maombi, Mungu awabariki sana, na Mungu aendelee kuonyesha njia yake pale ambapo watu wameenda kubarikiwa. Wale wenye magonjwa, tumepata shuhuda ya kwamba kwenye maombi ya siku ile ya Jumatano Mungu amefanya kitu kwa maisha ya watu. Mungu ameenda kuonyesha njia. Tumepata taarifa ya kwamba baadhi ya nyumba mambo yameendelea kuwa mazuri. Tunaamini kwa Jumatano ijayo tena tutakutana kwa ajili ya sala, kwa ajili ya wakati maalum wa maombi. Ngoja nikwambie, maombi yanalipa, na Mungu wetu hajabaki kuwa kama mwanadamu. Akiahidi ameahidi. Leo jiandae kwa kifurushi chako pia na wewe. Pata kifurushi chako kisichochacha. Vodacom, Airtel, Tigo, Halotel wana misemo ya kusema ya kwamba kifurushi kisichochacha na cha Yesu hakitachacha zaidi, chenyewe ni bora kila siku. Lakini wanasema Vodacom, yajayo yanafurahisha, na mimi nakwambia ya Yesu yanaleta tabasamu. Ukiwa pamoja na Yesu, tabasamu si ya kuuliza, ushindi ni hakika. Na mimi nakwambia kwamba jipe moyo, ushindi utaupata. Sasa leo tena ninakualika tutafakari pamoja. Tumekuwa na mifululizo ya masomo yetu, mifululizo ya kujifunza namna ambavyo tuna madhaifu. Na kakukumbusha rafiki yangu ni kwamba anayeweza kuyamaliza haya ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye mwenyewe alikwisha kuahidi ya kwamba sisi tukija kwake, yeye ana kazi moja tu ya kumaliza mahitaji yetu. Na mimi nikwambie, mimi ni kama vile tu kifaa cha kutumika, lakini ukweli Yesu ndiye anayefanya yote hayo yawe mepesi. Na mimi nina hakika ya kwamba tukimtwika fadhaa zetu, yeye atashughulika na mahitaji yetu. Tukimletea yeye, yeye atafanya. Kuna mtu fulani anasema, mchungaji, bado sijakutumia taarifa, lakini ninaamini Mungu anaendelea kushughulika na changamoto yangu ya kiafya. Mungu anaendelea kushughulika na udhaifu wangu wa kutumia uraibu. Mungu anaendelea kushughulika kwa kiburi changu. Mungu anaendelea kushughulika kwa chuki zangu. Na siku ya leo rafiki yangu nikwambie, katikati ya jamii tunazoendelea kuishi nazo, watu wamegubikwa na chuki, watu wamegubikwa na hasira, watu wamegubikwa na husuda, watu wamegubikwa na vitu vingi sana. Nikulete taarifa hii ya kwamba hizi tabia haziko tu nje. Wengine wanazo makanisani, wengine wanazo katika familia zao, wengine wanazo katika maeneo ya kazi, katika jamii inayotuzunguka. Chuki haipaswi kuendelea kuwepo. Waimbaji wa The Pillars Ministries wanapoleta wimbo huu, ni kuambia kwamba ni vizuri tukayacha mambo hayo, kwa sababu wanatukumbusha kwa nini chuki, kwa nini shida, kwa nini mambo, kwa nini vitimbwi vitikajaa ndani yetu sisi. Yawezekana wanavyotamka habari ya kanisa kwa maana ya sisi kanisani, lakini yawezekana wanatamka hapo msikitini kwako, wanatamka katika eneo lako la kazi, wanatamka katika eneo lako la familia, wanatamka katika eneo fulani hivi. Hayo yapo kwa sababu wale wale wanaopatikana kanisani wako mtaani kwako. Na kama neno hili la waimbaji The Pillars of Faith wanapoimba wimbo huu, ukihisi ya kwamba unaguswa, fanya leo kwa ajili ya Kristo. Mungu akubariki. Sikiliza wimbo huu na hatimaye nitarudi kwa ajili ya kuendelea na wewe.
Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa
Ninaamini ya kwamba umesikia kitu fulani cha kufundisha. Sasa leo tuna nini tena? Najua msikilizaji wangu umekaa mkao wa kula. Na mimi ni nani nisipakue chakula bora? Mimi ni nani nisilete kile ambacho Mungu ameniambia? Jiandae, huu ni mkao wa kula. Vijana mjini wanasema unga ni robo, hatumwi mtu tena dukani. Somo linasemaje? Soma pamoja na mimi. Ninakupatia tena maneno jioni ya leo, mchana wa leo. Somo hili ni makini. Ni makini sana kwa kila mmoja wetu. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Yakobo 3. Yakobo 3. Yakobo 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yakobo 3 mstari wa 13. Anasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima wa hekima. Lakini fungu la 14, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Somo la leo linajikita kwa udhaifu wa wivu. Kumbuka tumekuwa na masomo manne mfululizo, leo ni somo la nne tangu siku ile ya Jumanne. Siku ya Jumanne tukajifunza jambo kubwa sana la majivuno, kiburi. Lakini tumeendelea na mifululizo hiyo ya namna ambavyo tunasema kwamba jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, sehemu zote lakini leo tunasema jipe moyo kwa sehemu ya nne, kwamba jipe moyo anafahamu udhaifu wako. Leo ni sehemu ya nne, na udhaifu wako ama udhaifu wangu, udhaifu wa msikilizaji mwingine ni udhaifu wa wivu. Wivu, watu wanapata shida kwa ajili ya wivu. Kuna watu ambao ndoa zao zimeshindwa kuendelea kwa sababu ya wivu. Yaani mama fulani akimwona mume wake amekaa na mtu fulani piga stori, wivu, analia sana, anaweza kaleta shida ndani ya ndoa. Kwa nini? Wivu. Ndiyo, mimi nakubaliana na wewe. Hapa ni mjini, kila nyumba na namba. Mama komaa na mwenzi wako, baba komaa na mke wako, lakini wivu ukizidi utapata tabu, utakonda kabla ya muda wako. Kwa nini? Kwa sababu wivu wa mume na mke ni mzuri, lakini ukipitiliza una shida yake. Rafiki yangu, maandiko matakatifu yanaendelea kusema maneno haya. Kitabu kile cha Yakobo 3 mstari wa 16 unasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Narudia, maana hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Yakobo anatukumbusha maneno hayo, lakini anasema hivi, ibada ya sanamu, kitabu cha Galatia 5 mstari wa 20 anasema ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Hayo yote ukimsoma anachokisema rafiki yetu huyu, anaonyesha jinsi ambavyo vina shida. Anaonyesha hayo yote sio sehemu ya tunda la Roho. Lakini anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Hayo yote tunasoma hapo juu ya kwamba ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hayo hayatokani na Mungu na Roho wake, yanatokana na roho wa Shetani. Wivu ni dhambi. Ikiwa aonee mume wako wivu ule wenye raha, wenye faida, ukamtengenezea mazingira ya kumwathiri, huo ni wivu ambao sio mzuri. Na asili ya wivu ni shetani mwenyewe. Wivu ulikuwa ni sehemu ya dhambi kubwa ya asili ambao shetani alikuwa ameutengeneza alipohitaji kutengeneza nafasi ya kuwa kama Mungu. Bwana nikukumbushe, wivu na kiburi ni mapacha. Yaani wivu na kiburi ni mapacha.
Yaani hauwezi ukasema kuwa na wawivu kama hakuna kakivuli, kakiburi. Ni mapacha fulani ambao wanaendana. Kiburi kilikuwa sehemu ya maisha ya shetani, lakini wivu ulikuwa hapo juu pamoja nayo. Shetani mbinguni na mambo mengine yote alihitaji kuwa kama Mungu, na jaribu la shetani kwa Hawa bustanini lilikuwa ya kwamba mtakuwa kama Mungu, ya kwamba ifikie sehemu tudhani ya kwamba twaweza kufanana Mungu. Wivu unamfanya mtu awe kama mtu mwingine. Rafiki yangu, wakati fulani wivu unapoingia, maendeleo yanaishiwa, yanakosekana. Kitabu kile cha Warumi 1 mstari wa 29 unasemaje? Warumi 1 mstari wa 29 unasemaje? Warumi 1 mstari wa 29, maandiko matakatifu yanasomeka hivi. 1:29 unasema, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa, wasio na rehema, ambao, fungu la 32 katika Warumi 1 hiyo, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Na hata kama ijatamkwa humo ndani, wivu umo. Rafiki yangu, mambo haya ni chukizo kwa Bwana, na kwa sababu hiyo Mungu hafurahii. Haya yote ni dhambi kama dhambi zingine, na shetani ndo baba lao, anafundisha mambo kama haya. Kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza kina hoja ya msingi. Kitabu cha Petro wa kwanza kina maneno ya msingi. Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza una maneno ya msingi ya kutuambia. Biblia inasema maneno haya. Petro wa kwanza 2 mstari ule wa kwanza anasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Mungu anasema hayo tuyaweke mbali. Kwa nini? Hayasaidii chochote, haya yanatokana na shetani. Rafiki yangu, tunakutia moyo kwamba jipe moyo. Kuachana na dhambi ya wivu inawezekana, na haiwezekani kwa hivi hivi. Wafilipi 4 fungu la 13 lishalisoma, nasema hivi, na yaweza yote kwa sababu kuna Kristo anayenitia nguvu. Unayaweza hayo si kwa sababu ya uwezo wako, lakini wivu hukuvuta mbali na Mungu. Kitabu kile cha Mithali 14 mstari wa 30 unasemaje? Mithali 14 fungu la 30 linasema jambo la msingi. Mithali 14 na fungu la 30 lina habari njema kwako. Mithali 14 na mstari ule wa 30 unasema maneno haya yafuatayo. Mimi kazi yangu ni kukwambia kila Mungu anasema, sema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Husuda na wivu ni kitu cha aina moja, vinaendana. Yaani unajikuta we siku zote una usuda katika maisha yako, una wivu. Anasema wivu huiba furaha yako maisha yako yote, na Mungu hafurahii watu ambao wanapoteza furaha. Biblia katika kitabu kile cha Wafilipi, nadhani ni Wafilipi, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Mungu anahitaji tuwe na furaha. Wivu hukamua furaha katika maisha ya watumishi wa Mungu. Kitabu cha Wakorintho wa Marko 15 fungu la 10 linasema neno haya. Marko 15 fungu la 10 linasema neno haya. Nami kazi yangu ni kuambie kile Mungu ambacho anakisema. Marko 15 fungu la 10 linasema maneno haya ya kwamba kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda.
Yaani ni hila katikati yao. Kwa hiyo Yesu Kristo anatambua hata madhara ya mambo kama hayo. Wivu unapochukua kili, ulipochukua nafasi, wivu ukafanya Yesu akauliwa kwa sababu zisizokuwa za kweli. Rafiki yangu, leo nikwambie, Mungu anahitaji katika maisha yetu tukamtambua yeye. Mungu anahitaji katika maisha yetu tukamwone yeye ni wa thamani, na hivyo wivu ukitawala maisha yetu hauwezi kutufanya sisi tukakuwa kiroho, na wivu unatufanya sisi tumsahau Mungu na kuvuta sifa za Mungu kuwa za kwetu. Kumbuka nikwambia, kiburi na wivu ni marafiki. Kiburi na wivu ni marafiki. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili 11. Wakorinto wa pili 11. Wakorinto wa pili 11. Maandiko matakatifu yanasemaje? 2 mpaka 3. Anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposa mume mmoja ili nimlete Kristo bikira safi. Mungu anatuonea wivu, na wivu wa Mungu sio kama wivu wa mwanadamu. Wivu wa Mungu umejawa na upendo, hahitaji hata mmoja kati yetu apotee. Anaona kila mmoja afikie sehemu ya kuwa sehemu ya kundi lake. Wivu wa Mungu sio wivu wa mwanadamu. Wivu wa mwanadamu siku zote umejawa na kupenda yeye mwingine akose. Rafiki yangu, popote unaposikiza mafundisho haya na mikutano hii, hoja yetu ya msingi ni kukwambia kwamba jipe moyo, utashinda, utatokana na udhaifu wa wivu. Inawezekana. Ngoja nikwambie, inawezekana. Inawezekana sana kuachana na wivu. Inawezekana sana kuachana na vitu kama hivyo, kwa sababu wivu huchukua nafasi ya Mungu. Kama tulivyosoma katika kipindi kile cha kiburi, tukasema kiburi kikizidi kinachukua nafasi ya Mungu. Hata wivu ni hivyo hivyo. Wivu wenye dhambi ni mbaya sana. Tulishasoma kitabu kile cha Yakobo 3 mstari wa 16, kimeeleza vitu vingi sana. Ngoja nikwambie rafiki yangu, wivu huleta madhara mkubwa sana. Ukisoma katika Biblia, wivu umeleta madhara makubwa sana, na hivyo unafanya watu wengi hata wanauana. Nikukumbusha rafiki yangu ya kwamba kulingana na mambo mengi yaliyokuwepo, kwa nipatie kisa kimoja. Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 18. Tusome kisa hicho. Samueli wa kwanza 18. Samueli wa kwanza 18. Maandiko matakatifu yanasemaje? Samueli wa kwanza 18. Kuna kisa hapa makini ambacho mimi na wewe nataka tujifunze. Kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema maneno haya. Basi Sauli, ngoja nianzie fungu la kwanza. Biblia inasema maneno haya. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikambatana na roho ya Daudi. Kuambatana manake wakapendana. Kumbuka, ni kisa kinachomuhusu mfalme Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli wa kwanza, na mtoto wa Sauli alikuwa anaitwa Jonathan. Moyo wa Sauli ulimchukia Daudi. Wakati Sauli anamchukia Daudi, Jonathan anampenda Daudi. Yaani inanichekesha, ni kana kwamba Daudi yuko katikati, upande wake wa kulia yupo baba anayemchukia, lakini kumbuka Sauli ni baba mkwe wa Daudi, lakini mkono wa kushoto yupo shemeji yake Daudi ambaye ni mtoto wa Sauli, anampenda Daudi. Na ukisoma kisa kinaeleza kwamba Jonathan na Daudi waliingia katika kiapo, wakaingia katika kiapo kama wazee wa zamani walivyokuwa wakipendana, wanachanjiana damu, wakaweka agano kati ya Daudi pamoja na Jonathan. Na hicho kiapo, wanazuoni wanasema hicho kiapo ndicho kilichoamua Daudi kuendelea kuwa mfalme. Rafiki yangu nikwambie, kisa hiki kinaendelea, kinasema maneno haya. Fungu la pili, Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha rudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joo aliyokuwa amelivaa. Sikiliza sasa maagano haya. Jonathan anavaa joo ambalo kiuhalisia ni joo la kumwandaa kuwa mfalme. Jonathan anaichukua joo lake analivua, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia. Panga hiyo, nilimsoma na zuoni mmoja anasema upanga ule wa Jonathan baba alikuwa amempatia kama upanga wa maandalizi ya kuwa mfalme mtarajiwa, upanga wenye mpango wa kuwa kiongozi. Lakini Yonathani anauchukua, anampatia Daudi. Kwa lugha nyingine, anakubali kusarenda ya kwamba yeye siyo mfalme mtarajiwa wa Israeli. Anakubali kumpatia joo lake, anaamua kumpatia vazi lake ambalo kwa anampatia heshima mtu ambaye si mfalme. Ngoja nikwambie, Daudi alishaweza kupewa haki ya kuwa mfalme, Mungu alishamchagua, lakini Jonathan anakuja kufanya jambo la kihistoria. Baba ampendi Daudi, lakini Daudi anapendwa na mtoto wa huyu Sauli. Sasa nikwambie rafiki yangu nini kinatokea. Biblia inasema hivi, basi Daudi, fungu la 5, akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Yaani wakati huo alitaka kwamba Sauli anapokwenda huko vitani Daudi auliwe. Kwa hiyo hata wafanyakazi wa Sauli hawakujua kilichokuwa kinaendelea. Biblia inasemaje? Inaendelea. Hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Sasa hapa rafiki yangu nataka ni stop kidogo. Daudi ametoka vitani, na anapotoka vitani Biblia inatuambia kwamba akawa ameshinda Mfilisti. Na anapokuwa ametoka kumshinda Mfilisti, ngoja nikwambie, haya mambo yanakuja automatic. Yaani wakina mama kwa asili yao Mungu amewaumba kuwa watu wa furaha furaha. Sasa kilichotokea ni kwamba waliposhuhudia ya kwamba Daudi ameshinda, wakina mama wakaja na nderemo. Kama angekuwa ameshika matarumbeta ungesikia hey, hey, hey. Yaani ile kiledea wangeipiga sana. Ungesikia watu wanaimba nyimbo za shangwe, wanapiga zomari. Wengine kama ingekuwa ni mjini ungesikia wanawasha matairi, wanaruka, wanakimbia huku na kule. Ninashuhudia siku ambayo moja kati ya timu kubwa hapa Tanzania ziliposhinda, niliona watu wamefurika mjini, watu wameziba njia, watu wanafurahi, watu wanafanya mambo mengi, miziki ikapigwa nini. Katikati mwa furaha shangwe ni nyingi sana. Rafiki yangu, nikwambie maneno haya. Baada ya kuwa Daudi ameshinda, ninachoshughulikia ni habari ya wivu. Wivu ni mbaya. Katika historia ya Biblia kuna mtu alishawahi kuwa na wivu. Biblia inasemaje? Hata ikawa, fungu la 6 narudia, walipokuwa akienda, hapo Daudi alipokuwa baada ya kumua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki. Sikiliza, wakamlaki mfalme Sauli, wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Aha. Na wale wanawake wakaitikia wakicheza, wakasemaje? Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Sasa sikiliza, hizi ni dharau. Wanakwenda kumlaki mfalme Suleiman, na ndiye mfalme ambaye kiukweli anahitaji kupewa sifa katika utaratibu wa kiuongozi. Yule aliyeko chini akifanya jambo zuri, anayepewa sifa ni aliyeko juu, lakini jambo baya likitokea, anayesukumiwa lawama ni wa chini. Yaani huo ni utaratibu tu. Yaani wewe ukiwa juu siku zote unahitaji mafanikio, na mafanikio yakitoka anapewa sifa na aliyeko juu. Aliyeko chini apewe sifa yoyote. Lakini ubaya ukitokea, jambo limeonekana likwenda vizuri, aliyeko chini atapewa lawama za kutosha. Sasa watu hawa wanakwenda kumlaki mfalme Sauli. Lakini wanapokwenda kumlaki mfalme Sauli, nyimbo zinazoimbwa zinaumiza ukweli. Wanaimba kina mama wa watu, wanasema, Sauli, katika historia yako Sauli umefanya mambo makubwa sana. Ni ukweli wewe umeua watu 1000 na sifa hizo zikuendee, ila kwa hili Daudi ameua makumi elfu. Mchungaji Mshitu, hebu stop kidogo hapo, nikupatie kisa changu mimi mwenyewe. Katika historia yangu nilibarikiwa kuwa mcheza mpira na nilianzia golini. Familia yetu karibia yote, watoto wetu wote wa kiume, almost wote tulianzia golini kuwa magolikipa. Kwa nini? Wanasema maji hufuata mkondo. Baba yetu alikuwa ni mchezaji sana wa mpira wa miguu, na historia inaonyesha ya kwamba alicheza timu kadha wa kadha akiwa anafanya kazi serikalini, akiwa ni mchezaji wa mpira, na alikuwa anacheza golini, ameanzia golini. Na kaka yetu mkubwa naye alianzia golini ndio akaenda katikati. Aliyefuata naye hivyo hivyo, kaka yetu mkubwa akaanzia golini akafuata katikati. Na mimi naye nilipokuja nikaanza kucheza mpira, nilianzia kwa golikipa mashuhuri mzuri sana. Nakumbuka katika historia yangu kuna siku moja nilicheza mpira. Wachezaji wenzangu wanaonikumbuka hiyo siku hawatasahau. Nikacheza mpira na nikacheza mpira. Nakumbuka siku hiyo nguvu ilikuwa kubwa sana, kwa sababu huko nje wapo akina dada waliojiweka wakfu, walikuwa wanashabikia. Baada mchezaji wetu akichukua mpira akipiga chengo, nasikia wewe maneno. Wakina dada nyie, Mungu anawaona. Yaani mna neno ya kuambia watu mpaka mtu anacheza mpaka anavunja mguu, hajui kama amevunja mguu, cha mziki atakipata baada ya mechi kuisha. Basi ikafika zamu yangu, bwana mmoja akaja kufunga, wakaanza kupiga huko nje, tunakuaminia Eli, tunakuaminia wewe. Maneno hayo yalinifanya kwa naruka mpaka kwenye posti, natoa mpira kwa mbali. Kwa nini? Kuna watu wanaosifia huko nje, wanatia hamasa, yaani hawajui kucheza, lakini kazi yao ni kutia hamasa. Wakina mama hawa wakaja kumshangilia Daudi, wakimwambia Daudi, wewe umeua makumi elfu, lakini Sauli ameua elfu. Baada ya kusema maneno hayo, wivu ukampanda Sauli. Sauli akaingiwa na jazba. Basi fungu la 8 nasema Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, wivu kaanza kuingia, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme wangu? Rafiki yangu sikiliza, Sauli akaanzisha vita na Daudi, akaanzisha vita na Daudi kwa sababu ya hasira. Nafupisha kisa hicho. Daudi alipitia nyakati ngumu sana. Sauli alihitaji kumuua. Ukisoma kisa hicho kinakwambia nyakati nyingi Yonathani amemnusuru Daudi katika kifo. Kwa nini? Moyo wake haujajawa na wivu. Rafiki yangu, nataka kukumbusha siku ya leo, wivu ni mbaya. Na wivu ukikukamata katika maisha yako, unakufanya wewe unakuwa kila siku ni mtumwa. Acha mawazo mabaya, wivu usikuathiri. Kitabu cha Mithali 24 fungu la 17 anasemaje? Mithali 24 fungu la 17 anasemaje? Anasema neno haya. Mithali 24 fungu la 17 anasema neno haya. 24:17 anasema hivi: usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwapo. Acha kufurahia mwenzako anapokuwa ameharibiwa, kwa sababu hilo linaweza kufanya wewe ukadhani faida, kumbe ni hasara. Kuoneana wivu ni kubaya. Zaburi 37, Zaburi 37, maandiko matakatifu yanatuambia kitu. Zaburi ya 37 fungu la kwanza hadi la 4 anasema hivi: usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao batili, maana kama majani watakatika mara, Kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Wahusudu watapata shida zao, wewe unaombwa ukamtumainie Bwana. Rafiki yangu, nikwambie katika masaa haya ipo kazi moja tu ya kufanya, kutafuta uso wa Bwana. Unawezaje kushughulika na shida yako ya wivu? Na kupatia mambo machache kabla sijaenda kuomba. Jambo la kwanza, kiri dhambi yako. Yakobo 3 tuisoma, mkiwa na husuda yenye uchungu na ubinafsi moyoni mwenu, msijisifu juu yake au kuikana kweli. Ninyi, wewe, mimi, nikubali kumwacha Kristo ashughulike katika maisha yetu. Lakini jambo la pili, kubali wito wa Mungu kwamba njooni tusemezane. Dhambi zenu zinapokuwa nyingi, Mungu atakubali kuzipunguza. Mungu tayari kuziondoa. Mungu yuko tayari kuzisafisha. Kwa nini? Dhambi ya wivu ni mbaya. Mpendwa msikilizaji wangu, katika siku ya leo ninakualika ya kwamba mpatie Yesu maisha yako. Mpatie Yesu kile kinachokusumbua. Na mimi leo nakwambia kwamba katikati ya changamoto ya wivu kuna mambo makubwa sana. Ngoja nikusomee kitabu kile cha Zaburi ya 75 mstari wa 6 hadi wa 7. Zaburi ya 75. Zaburi ya 75 na ule mstari wa 6 na wa 7. Maandiko matakatifu yanasema hivi: maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokayo heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu. Cha kwanza na cha msingi cha kuelewa ni kwamba, rafiki yangu, Mungu ndiye mhukumu. Usikubali wivu ukakufanya ukapoteza thamani yako. Usikubali. Kitabu kile cha Wakorinto 13 kinaeleza habari ya upendo ulivyo. Upendo ulivyo. Ngoja nikusomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 14, nasema fungu la 4. Wakorinto wa kwanza 13 anasemaje kuhusiana na wivu? Wivu ukoje katikati ya upendo? 13 fungu la 4 anasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali, haujivuni. Kuhusudu ni wivu. Kwa hiyo upendo hauoni wivu. Yaani kubali na ridhika na ulicho nacho. Ninatambua naongea na msikilizaji ambaye kihistoria anajua mambo haya yalivyo. Ninakusii kwa huruma za Mungu, kubali wewe ujiweke chini ya miguu ya Yesu. Rafiki yangu, napokwenda kuomba katika masaa haya, tosheka na Kristo. Mwambie Yesu achukue vyote ulivyo navyo katika maisha yako. Wanadamu akitaka kuchukua, ukuachie Yesu, kwa sababu yeye ndiye jibu la maisha yako. Wimbo huu unapoimbwa, hebu kusaidie kuhusiana na kuguswa. Amen.
Nililemewa na mzigo, sikupata msaada, ndipo Yesu kanigusa, sijabaki kama zamani.
Na Yesu akanifanya upya.
Rafiki yetu Yesu, umesikia marafiki zako wanahitaji kuguswa na wewe. Wimbo huo umewatia moyo, wanahitaji kuguswa na wewe. Ninakualika e Yesu rafiki yetu, katuguse katika maisha yetu, katuguse katika shida yetu ya usuda, katuguse katika shida yetu ya kuoneana usuda, wivu katika maisha haya. Katusaidie kuridhika na maisha yetu, katusaidie kubaki katika pendo lako, tukiwathamini watu wako, tukathamini marafiki zetu, tukathamini waume zetu, tukithamini kaka zetu. Wivu umetufanya wakati fulani tumeua, wivu umetufanya wakati fulani tumepelekeana katika kufungana polisi, tumepelekana magereza. Wivu umetufanya wengine wamewapeleka wengine kwa ganga wa kienyeji wakawa mazezeta. Wivu hausaidii. Msikilizaji huyu anaposikia maneno haya, msaidie wivu ukaishi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.